Mpendwa mtazamaji, ninapenda kuchukua fursa hii kukukaribisha hapo ulipo uweze kujumuika pamoja nami katika somo la pekee, somo ambalo wasanii walishawahi kusema kwamba linafanya ulimwengu uweze kuzunguka. Na kwa kweli huo ndio uhalisia kuhusiana na mada hii ambayo tunakwenda kuitazama kwa pamoja hivi sasa. Katika wasaa huu tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema upendo au tamaa. Upendo au tamaa. Mwaka 1961 yupo mwanamuziki mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Bob Marley. Aliwahi kusema neno moja ambalo watu wamekuwa wakilinukuu hata siku ya leo. Alisema maneno yafuatayo, hebu nimnukuu: Love makes the world go round. Love makes the world go round. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema upendo hufanya dunia izunguke. Sijui ni kwa nini msanii huyu alifikiria na kusema maneno haya, lakini kimsingi nimeamua kuweza kufanya utafiti ili kuweza kuona katika dunia hii, hii mada ya upendo imehiti kwa kiwango gani. Na ndipo siku moja nikawa nafanya utafiti katika mtandao wa internet. Utafiti wangu wa kwanza nikaamua kuingia katika search engine au programu inayotumika sana duniani kufanya utafiti kwa njia ya internet inayoitwa Google. Nikaandika neno Yesu, yani Jesus. Unajua lugha inayotumika sana duniani ni Kiingereza. Na ndipo baada ya kuklik jina Yesu, Jesus, ambao niliklik kwa Kiingereza, nilipata matokeo 78,300,000. 78,300,000. Na hili jambo nimelifanya sio mbali sana. Hili jambo, huu utafiti niliufanya, hiyo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 9. Inawezekana unapotazama video hii matokeo haya yakawa yameongezeka. Kwa hiyo tambua huu ni utafiti wa tarehe 12 mwezi wa 9. Baada ya kupata matokeo hayo kuhusu jina la Yesu, nikapata uhalisia kwamba kumbe mada kumuhusu Yesu, Yesu anazungumzwa kwa kiwango fulani katika dunia. Lakini hebu tazama, kipo kitu kingine cha kushangaza sana ambacho nilikifanyia uchunguzi pia. Hapo hapo baada ya kuweza kutafuta neno Jesus kwenye search engine ya Google, nikatafuta neno love, mada ya upendo, mada ya love. Kitu cha kushangaza, ikaleta matokeo milioni 732 kamili, milioni 732. Kumbuka kuhusu Yesu ilikuwa ni milioni 78, lakini kuhusu love ilikuwa ni milioni 732. Ndipo nikagundua kitu kimoja. Mada ya upendo katika dunia hii imekuwa ni maarufu sana kuliko Yesu ambaye ndiye chanzo cha upendo. Na hicho ni kitu halisi. Ukitazama katika jamii, unapoenda kila kona, watu mada ambayo imewajaa kichwani ni mada inayohusu upendo. Haijalishi kwamba ni upendo sahihi au upendo usio sahihi. Kumbuka somo letu la leo ni upendo au tamaa. Upendo au tamaa. Na ndipo nikaamua kutafuta kitu kingine. Nikatafuta mada inayohusu upendo halisi, yani real love. Kwa hiyo hiyo search engine ya Google nikapata matokeo milioni 98, matokeo milioni 98. Kumbuka kuhusu Yesu nilipata milioni 78. Kuhusu upendo nilipata milioni 732.
Kuhusu real love, yani upendo halisi, nikapata milioni 98. Sasa kitu cha kushangaza tena, nikatafuta topic tu, nikaclick, nikaandika topic sex au mada ya sex, au kwa lugha nyingine tendo la ndoa. Nikapata matokeo milioni 312. Milioni 312 ndani ya sekunde 32. Ndani ya sekunde isiyozidi moja nikapata matokeo yanayohusu mada ya ngono au tendo la ndoa milioni 312. Kwa hiyo sasa unapolinganisha hizi tafiti unagundua kwamba mada kumuhusu Yesu, kwa sababu hichi kinachoandikwa watu wanavyoposti kwa mtandao wa internet kupitia mitandao ya kijamii, blogs, au inaweza ikawa ni Twitter, au inaweza ikawa ni mitandao mingine ya kijamii unayoifahamu, Facebook, inaonyesha kile kitu ambacho kinatembea katika akili ya watu wengi. Kwa hiyo kwa matokeo haya inadhihirisha kwamba kitu kinachotembea sana katika akili za watu kwa kundi kubwa la watu katika dunia hii ni mada ya upendo. Ni mada ya upendo. Na baada ya mada ya upendo, kitu kinachofuata kwa kutembea sana katika akili za watu ni mada ya ngono au tendo la ndoa. Na ndio maana kwenye tendo la ndoa nikapata matokeo milioni 312. Alafu baada ya hapo sasa, katika haya niliyoyafanyia utafiti au uchunguzi, naweza nikasema ni uchunguzi mdogo, kitu ambacho kilifuata hapo ndipo utakuta kwamba upendo halisi ndio ukafuata hapo kwa kuleta matokeo milioni 98. Na baada ya hapo tunaona kwamba Yesu ambaye ndiye chanzo cha ndoa, ndiye chanzo cha upendo, hajachukua sehemu kubwa sana katika akili za watu duniani, kwa sababu kile ambacho kinawekwa kwa mtandao inaonyesha tu uhalisia wa vitu vinavyotembea katika akili za watu wengi. Sasa ninapenda tuweze kuangalia mada hii. Unapotazama katika Biblia, mada ya upendo ndiyo mada ya msingi. Mada ya upendo ndiyo mada ya msingi. Kwa mfano, Yohana Upendo wa kweli ni lazima uweze kupitia hatua zifuatazo. Kwanza unaanza na intimacy ambayo tumekwisha kuona ni urafiki ule wa karibu, mnashirikiana kimawazo katika kusovu mambo, matatizo, katika shida na raha kwa kifupi. Alafu kinachofuata ni makubaliano sasa kwamba sisi tutakuwa wachumba. Hiyo ndio commitment. Tutakuwa wachumba na kwa kweli sasa tunaingia katika commitment ya kuwa wenzi wa maisha kama mume na mke hata kifo kitakapotutenganisha. Alafu baada ya hapo sasa ndipo inafuata hatua ya tatu katika ile triangle tuliyoiona ya Sternberg ambayo ni passion. Passion inahusiana na masuala ya mahusiano ya kimwili katika ndoa ambayo Mungu aliyaweka, yanatakiwa kwanza ni lazima zipitie hatua mbili alafu ndipo ifuate hatua ya tatu. Hapo ni katika upande wa upendo wa kweli.